Ni ukweli usiopingika kwamba Bongo tuna wasanii wakubwa ambao wanazidi kufanya vizuri sana kwenye industry, wanajitahidi sana, tuna appreciate na tunakubali kabisa ukweli huo. Lakini Harmonize pamoja na Rayvanny, tena haya ni mengine mapya yaliweza kuibuka ya kwamba Harmonize anazidi kusepa na kijiji mbele ya Rayvanny. Tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya msanii ambaye ameanzisha lebo kwenye mziki huu wa Bongo Flava na kwa Tanzania na ikakua ikazalisha wasanii kibao, sio mwingine ni Diamond Platnumz kutoka lebo ya Wasafi Classic Baby. Na wasanii hao ambao nakusogezea stori zao ni kutoka ndani ya lebo ya Wasafi, walizaliwa huko, walikulia huko, na kiukweli ni kwamba mambo yanazidi kwenda mrama na wanazidi kuwa maadui. Wasanii wawili hao wa Bongo Flava, Harmonize na Rayvanny, walikuwa marafiki wakubwa sana kipindi wakiwa ndani ya lebo ya Wasafi Classic Baby chini ya Diamond Platnumz, lakini sasa hivi imekuwa ni kwa tofauti. Lakini mara tu baada ya Harmonize kusepa na kwenda kuanzisha lebo yake ya Konde Gang, mziki kilichoendelea ni ubabe kati yao, huku kila mmoja akitaka kudhibitisha ukubwa wake kwa mwenzake. Lakini tukumbuke Harmonize alianza kabla ya Rayvanny pale WCB, na Harmonize amepiga mbanga nyingi sana na Diamond Platnumz, so Rayvanny alikuwa anamrespect. Lakini baada ya Harmonize kuanzisha Konde Gang, Rayvanny naye akaanzisha Next Level Music, lakini yeye akaendelea kuwa chini ama ndani ya WCB. Baada ya Harmonize kujiita Tembo, Rayvanny naye akajiita Chui. Ubabe ubabe ukaanza. Baada ya Harmonize kujiita teacher, Rayvanny akajiita lecturer, mhadhiri, na ubabe ubabe wa kimziki na mambo mengine ukawa unaendelea. Harmonize akasepa na kijiji. Why? Kwa nini nasema hivyo? Wiki fulani vile iliyopita kabla tujamaliza 2021, Harmonize na Rayvanny walikutana kwenye show kubwa jukwaa katika viwanja vya Ngara Arusha, ambako pia ukipitia clip zetu za nyuma utakutana na hizo story sana. Na ndipo Harmonize alisepa na kijiji mbele ya Rayvanny au Vanny Boy. Alianza kupanda stejini Rayvanny, ambako kama tunafahamu desturi na tafsiri ni kwamba siku zote msanii mkubwa anakuwa wa mwisho kwenye show, lakini msanii anayeanza anaanza yule mdogo, anafuata according to level zao. Wa mwisho kabisa kupanda kwenye stage, yani kufunga na show, huwa siku zote anakuwa msanii mkubwa, ndiye anakuwa wa mwisho kupanda stejini kwa ajili ya kuwaweka watu na kuwafanya watu waendelee kukaa kwenye show wakimsubiri, kwa sababu akianza msanii mkubwa unakuta na tunaamini kwamba show itapoa na mafans watakuwa wametimiza haja zao, kwa sababu wengi walitamani kumwona Harmonize, na ndio maana akapandishwa wa mwisho kabisa, kwa sababu ndiye msanii mkubwa. Ambapo baada ya Rayvanny kupanda stejini alipata shangwe kubwa na kila mtu kuamini kwamba yeye ndiye ameteka kijiji, kwani watu walikuwa wakiimba naye nyimbo zake zote. Hata hivyo, baada ya Rayvanny ndipo Harmonize akaja kuwa wa mwisho kabisa baada ya ile show kuisha. Yes, baada ya kila kitu kumalizika, waziri wa afya alipomaliza kuzungumza, waziri wa afya mwenyewe akamkaribisha. Sasa Harmonize akasema kilichofuata ni Konde Boy kushusha show ya kihistoria akibebwa zaidi na yale mangoma yake ya mapiano ambayo yana vibe kubwa ukilinganisha na nyimbo za Rayvanny ambazo nyingi ni za kuimba kuliko kuchezeka. Hadi mwisho wa tukio hilo Harmonize akawa amethibitisha ukubwa wake mbele ya Rayvanny mpaka watu wakawa wanaogopa. Unaona watu walitake attention, watu walirudi walikuwa tayari wameshaondoka ama kuzagaa. Yani ilikuwa ni attention ambayo sio ya kawaida. Harmonize alikuwa anatakiwa kuperform almost ngoma tatu tu aweze kutoa hamasa kwa watu kwenda kupata chanjo ya COVID-19 uviko 19. Lakini baada ya kumaliza hapo alitakiwa kushuka kwenye stage na kumaliza show kuifunga, lakini watu walimuomba na yeye basi akaona asiwe na iana, akatimiza haja za mafans wake. Uhasama wa Harmonize na Rayvanny ulikolea baada ya wawili hao kuwa kwenye mahusiano au uhusiano na mama na mtoto, yani Harmonize na Kajala na Rayvanny na Paula, ambapo zikawa zinavuja siri zao kiasi cha kufikishana mpaka kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. Ndiko basi tukaona kwamba wameanza sasa, kila mtu ameanza kumvimbia mwenzake, lakini Harmonize alitisha, na kiukweli ni kwamba wawili hawa tukumbuke ndio tunawategemea baada ya Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao wanazidi kufanya vizuri, basi tutaanza kuwategemea Rayvanny na Harmonize. So wanatakiwa washikamane, wahakikishe kwamba wanakuza muziki wa kibongobongo na sio kutengeneza mabifu ambayo kwa namna moja ama nyingine hayana maana yoyote Katika industry yetu na wataua flavor ya Bongo, ambako kwa baadaye tutakuwa hatuna jina tena wala hatujivunii chochote, kwa sababu tutaona kwamba tumeshapoteza vingi sana ambavyo vilikuwa vina umuhimu kwa namna moja ama nyingine katika career, lakini pia katika mziki wetu wa kibongobongo, na bendera ya Tanzania itashindwa kupeperushwa kwa upande wa mziki. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo, subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Bye bye.